الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1441، katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. بكي باب لا يقول عبدي وأمتي، باب لا يقول عبدي وأمتي. مناسبة هذا الباب في كتاب التوحيد، مناسبة وهو mlango kutajwa katika kitabu Tauhid unaomkataza Muislamu kumwita mtumwa wake abdi au kijakazi chake amati. أن التلفظ بهذه الألفاظ المذكورة يوهم المشاركة في الربوبية. Kutamka lafdhi hizi zilizotajwa abdi wa amati, ndani yake kuna iham, yani yaweza kuja katika fikra kuwa kuna musharaka katika ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala na huyu anayemwita mtumwa wake abdi wa amati. Fanuhiya anhu ta'adduban ma'a ar-rububiyyah, kwa hivyo ikakatazwa, na kukatazwa kwake ni kwa sababu ya kufanya adabu na ile sifa ya ulezi na utendaji kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa himayati bisaddi adh-dhara'i al-mufdiyati ila shirk, na pia ni kuhifadhi tauhid na kuzuia kila njia zinazopelekea katika shirki. Na ukitizama Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi katika hadithi nyingi ameziba kila njia ambayo kupitia kwa njia kama hiyo Muislamu aweza kuangukia katika shirki, hata kama ni kwa mbali. Utaona Mtume sallama amezuia njia kama ile ili isiwapelekee katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. قال رحمه الله تعالى في الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه، في الصحيح أي في الصحيحين كتاب بخاري ومسلم، حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، متوم صلى الله عليه وسلم أسمى: لا يقل أحدكم، لا يقل أحدكم، لا ناهية، إلى ناهية مكتازها، والفعل بعدها مجزوم بها كجواز من لا الناهية، كو فعل inayokuja baada ya la huwa ni majzum, ay la yaqul dhalika limamlukihi, asimwambie mmoja wenu mtumwa wake anayemmiliki, at'im rabbaka wadhi rabbaka. At'im rabbaka bifathi alhamza amrun min al-it'am, yani mlishe bwana wako. Wadhi rabbaka amrun min at-tawdhi'a, yani muoshe mikono yake bwana wako baada ya kula. والنهي في الموضعين لمنع المضاهاة لله سبحانه لأنه هو الرب.
Na katazo lilokuja katika sehemu hizi mbili ni katika kukataza kujifananisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo Ar-Rabb. Wa hadha al-man'u yakhtassu fi man'i ar-rububiyyati lil-insan. Makatazo haya yamekuja ikiwa yule ambaye wamwambia rabbaka nani? Ni mtu, ni mwanadamu. Bikhilafi ghairihi, kinyume na asiyekuwa mwanadamu. Fayuqalu rabbud dari, rabbud dabbati. Hapa yakubalika kwa sababu kile kitu si mwanadamu, ni nyumba kwa mfano, ni mnyama, yaruhusiwa. Lakini kusema at'im rabbaka, wakusudia mtumwa ambaye ni binadamu. Wadhi rabbaka, hili jambo Mtume sallama amelikataza. Na ukitizama katika dhahir rabbaka, isije mtu akaja akafikiria kuwa anayekusudiwa ni nani? Ni mtu ambaye amepewa sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maana ikakatazwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waliyaqul sayyidi wa maulai, لأن السيادة معناها الرئاسة على ما تحت يده. Bali badala yake yule mtumwa anapomwita bwana wake amuite sayyidi, maulai, kwa sababu asiyada maana yake ni uongozi wa juu ya kile kilichoko chini yako. Wa aidan hunaka farqun baina ar-rabb was-sayyid, kuna tofauti baina ar-rabb na as-sayyid. Fa inna ar-rabb min asma'i llahi bilittifaq, kwa sababu ar-rabb ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii hakuna ikhtilaf. Bikhilafi as-sayyid faqad ikhtalafa fi kaunihi min asma'i llah, kinyume na as-sayyid wamekhtalifiana wanaovyoni kuwa ni jina la Allah au la. وعلى القول بأنه منها فليس له من الشهرة وكثرة الاستعمال مثل ما للرب. Na kwa kauli ya wale wanaosema kuwa as-sayyid ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini halina umashuhuri na wingi wa kutumika kama vile linavyotumika ar-rabb. Waliyaqul sayyidi wa maulai. Al-maula يطلق على معان كثيرة منها المالك وهو المراد هنا. المولى ili neno latumika kwa maana nyingi sana, zaidi ya 10, lakini hapa kinachokusudiwa ni mojawapo katika zile maana, nayo ni yule anayemiliki, yule bwana anayemiliki. Kwa mtumwa akimuita bwana wake maulai, yani akusudia yule ambaye ammiliki yeye. Qala wala yaqul ahadukum abdi wa amati, لأن الذي يستحق العبودية هو الله سبحانه وتعالى. Na asiseme mmoja wenu kumwambia mtumwa wake abdi wa amati. Kiswahili hapo utasema abdi wa amati, utasema mtumwa wangu ama kijakazi changu. Lakini ikitumika kwa Allah subhanahu wa ta'ala usema abdi ni mja wangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika lugha ya Kiarabu zote zatumika abdi wa amati. Hapa ikakatazwa لأن الذي يستحق العبودية هو الله سبحانه وتعالى، kwa sababu anayestahiki kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na anayestahiki mja kujichukulia kuwa ni mtumwa wake kwa uhakika na ni mja wake kwa uhakika ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. ولأن في ذلك تعظيما لا يستحقه المخلوق, na kwa sababu katika jambo hili kuna kujikuza ambako hastahiki kiumbe kuwa na kujikuza kama huku.
Alipokataza Mtume sallama mtu kumuita mtumwa wake abdi ama kijakazi chake amati, akatupa njia akasema waliyaqul fataya wa fatati wa ghulami, atumie maneno kama hayo. لأن هذه الألفاظ لا تدل على العبودية كدلالة عبدي وأمتي. Sababu hizi lafdhi hazielekezi katika ile al-ubudiyya kama vile mfano wa abdi wa amati. Mtu aweza kuelewa vibaya, aweza kuelewa kuwa ni kama kusudia ni mja wake yeye. Wafiha tajannubun lilihami wata'adhum. Katika lafdhi kama hizi kuna kujiepusha na fikra kama hiyo mbovu ikaja kwa mtu, au mtu kujikuza na kujiona kwa kumuita yule mtumwa wake abdi na kijakazi chake amati. المعنى الإجمالي للحديث: ينهى صلى الله عليه وسلم عن التلفظ بالألفاظ التي توهم الشرك وفيها إساءة أدب مع الله. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii atukataza kutamka matamshi ambayo yaweza kubeba maana ama ikaingia katika fikra maana ambayo ni ya shirki au kukosea adabu au kumkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo ni muhimu sana anapozungumza Muislamu atizame anayemzungumzia ni nani. Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumziwa yale matamshi yanayotumika ni lazima yana matamshi ya heshima, matamshi ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, matamshi yanaonyesha taadhima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala mtu asizungumze mazungumzo ambayo yatabeba ndani yake iham kama kuna kiasi fulani hivi cha kukosea adabu, na haswa akiwa anayezungumziwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii kadhalika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kumaadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nitawapa mfano wa lafdhi ambazo ni ukosefu wa adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kulipigwa kura katika nchi ya Iraq wakati bado mtawala ni Saddam Hussein. Zile kura zikatoka natija, rais akapata 99%, yani bimaana amepingwa na 1% peke yake. Nafikiri mwafahamu kumefanyika nini hapo. Sasa wakati huo huo daulatul Yahud wakawa pia wao wako katika kura, au baada ya hao wakapiga kura wao, ikatokea 52% kwa 48%, yani bimaana wameshindana kwa 2% peke yake, kitu kama hicho. Akasimama bwana mmoja khatibu anaitwa mwana wa chuoni, na haya ninayozungumza yako mpaka leo kwenye YouTube, ukienda utaipata hiyo khutba kwa video, si khutba imerekodiwa sauti tu, kwa video utaiona. Na mpaka leo hajasema kuwa amekosea. Akasema uhanniu Israil ala adalatiha, maneno kama hayo, nawapa pongezi Israil. Mwanzo ile ni daulatul Yahud, si Israil. Yani aipa pongezi daula ya Mayahudi kwa uadilifu mkubwa waliokuwa nao, bimaana wamepishana kwa asilimia kidogo tu, si kama nchi au baadhi ya nchi za Kiarabu ambapo rais amepata 99%. Lau kama Allah atashuka kwenye ardhi kisha aseme apigiwe kura, hawezi kupata kura hizo. Si mfahamu? Allah akishuka kwenye ardhi kisha waambie watu nipigieni kura, hawezi kupata kura 99%. Wacha yeye huyo. Akatumia lugha kama hii. Hii lugha ni kufru wal billah. Maneno kama haya kuyatumia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kufru wal billah. Na mtu akayazungumza hakupata mfano wa kutoa isipokuwa khaliqus samawati wal ardi, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ampigie mfano kama huu. Na mpaka leo yuko huyu bwana na yuwatetewa na hizbiyun kuwa na jitihadi zake, pale alipopata mfuate, pale alipokosa muache. Mtu ambaye azungumza maneno kama haya, Yusuf al-Qaradawi. Yusuf al-Qaradawi ndio asema maneno kama haya. Na mtu kama ayaona haya ninayoyazungumza si ya kweli, aende kwenye mitandao atayaona haya maneno akizungumza mwenyewe. Kwa lau kama Allah angelishuka kwenye ardhi asingelipata 99% kwenye kura. Haya ndiyo maneno yanayotumika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maneno maovu machafu sana aliyozungumza huyu bwana, wallahu musta'an. Kwa hivyo anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima mtu afanye adabu na lafdhi ambayo yatumika kwa Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake usitumie wewe, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayewaita waja wake ibadi, kamuita mja wake abdi, na ikiwa ni mwanamke amati. Kwa hivyo lafdhi kama hii itumike kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, saddan lidhari'ati almufdhiya ila ash-shirki. ثم أرشد صلى الله عليه وسلم إلى اللفظ السليم الذي لا إيهام فيه. Kisha Mtume sallam akatuelekeza katika lafdhi ambayo imesalimika, hakuna iham ndani yake, mtu hawezi kufikiria kitu kibaya ndani yake. Liyakuna badilan min al-lafdhi al-muhim, iwe badala ya hii lafdhi ambayo ni muhim. Wa hadha minhu sallallahu alayhi wasallam himayatan litawhid wa hifadhan ala al-aqida. Na hii kutoka kwake Mtume sallama ni kuihami tauhidi na kuihifadhi aqida ya Muislamu. Tizama namna gani Mtume sallama ameihami tauhid mpaka katika lafdhi pia akatukataza lafdhi zozote ambazo zaweza kumpelekea Muislamu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu alhadith lilbab أن فيه النهي عن قول عبدي وأمتي. Munasaba wa hadithi hii na mlango huu ni kuwa ndani yake mna makatazo ya mtu kumwita mtumwa wake abdi wa amati. Ma yustafadu min alhadith: أولا النهي عن استعمال الألفاظ التي توهم الشرك. Makatazo ya kutumia lafdhi ambazo ndani yake ni kama mfano kuelekezwa katika shirki, kuna iham na mtu aweza kufikiria jambo kama hilo. Kwa hivyo likakatazwa lafdhi lolote ambalo lapelekea katika mtu kuingiliwa na fikra kama hizo. Thaniyan, saddu turuq almusilati ila shirki, kuzuia njia zote ambazo zapelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kujenga juu ya makaburi. Amekataza Mtume sallam kujenga juu ya makaburi. Naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil bina'i ala al-qubur. Kwa nini Mtume sallam amekataza kujenga juu ya makaburi? Amekataza kwa sababu katika kujenga kwenye makaburi, ukajenga lile kaburi, hupelekea mtu akaingiliwa na fikra na mawazo kuwa yule aliyejengewa lile kaburi ana ubora fulani. Na namna hii ndiyo shetani anapomvutia katika kuingia kwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Akakataza Mtume sallama kuweka makaburi ndani ya misikiti, kwa sababu mtu akiangalia makaburi ya Waislamu wote yako makaburini kule, wamezikwa kule, lakini huyu amezikwa msikitini. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mtu wa ibada sana, labda pengine alikuwa hatoki msikitini huyu, ndio maana akazikwa hapa hapa msikitini. Au huyu wali mkubwa, haiwezekani kuwa atazikwa hapa msikitini isipokuwa kuna kadha wa kadha wa kadha. Kisha polepole pale ndio kuanza kutungwa visa, na pengine ni mtu wa kawaida tu, ni mtu Muislamu wa kawaida tu, lakini kukatungwa pale vitu vya ajabu. Na wakati mwingine aweza kuwa ni zindiq kama Ahmad al-Badawi, zindiq min az-zanadiqa, kisha ajengewe lile kaburi na watu watatoka watokako kuja kumuomba ile maiti. Na msifikirie hawaombi maiti hao, waongo, wazungumza kwa maneno yao kwa ili jambo la kumuomba yule maiti na kumshtakia yule maiti dhiki zako si shirki. Wao wasema si shirki, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hawa watukaribisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, watujiongeza karibu na Allah. Lakini hawajui kuwa hujja wanaoitoa ndiyo hujja ile ile ambao washirikina wa Kiquraish walitoa. Innal ladhina tad'una min duni Allahi ibadun amthalukum, hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe kama nyinyi. Kuna makosa gani kuomba yule aliyezikwa? Kuna makosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah, ukiomba muombe Allah, na ukitaka msaada utake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukawaona waenda haswa kuwaomba. Allah subhanahu wa ta'ala awaambia, enyi mnaoomba maiti, in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Tizama, Allah ameita kuwaomba hao kuwa nini? Ni ushirikina, ni shirk. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum waman adallu mimman yad'u min duni Allahi man la yastajibu lahu ila yawm alqiyamati wa hum an du'aihim ghafilun. Ni nani mpotofu zaidi kuliko yule anayeomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kiumbe ambacho hakitamuitikia maombi yake mpaka siku ya kiyama, haitikii kitu. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Angalia, Allah ameita kile kitendo cha kuwaomba hawa nini? Ni ibada. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu yuwasoma yuwapita tu, na kusudiwa si mimi hapa, akusudiwa mwingine, si mimi. Wewe unaomba maiti, na yule anayeomba sanamu, na yule anayeomba mti, na yule anayeomba bahari, anayeomba jua, anayeomba mwezi, ndio mnaokusudiwa hapa katika hizi aya. Nyie ndio mkusudiwa. Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Allah akawaita kufar wale wanaomuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu da'watul haqq walladhina tad'una min dunihi والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغ وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. الله akaita wale wanaomba sio Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni kufar, wal billah. Kwa hivyo tizama, Mtume sallama alijua haya mambo yote haya yatapelekea katika watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, akakataza. Unasema hakuna Muislamu ulimwenguni aweza kusujudia kaburi. Wengi tu. Wacha kusujudia kaburi, watu wasujudia wenzao, watu wenzao. Na sisi hapa tuzungumzie wale ambao hawajatamka la ilaha illa Allah. Watu wametamka la ilaha illa Allah. Na nyinyi mshaona mara ngapi watumia klipu watu waenda msujudia shekhe, hamjaona nyinyi? Sasa wakata kitu ambacho kiko wazi, wangapi wafanye?
Tena siku msujudia tu na utoe na bahasha kwa chini. Watoa bahasha hivi kisha wamsujudia, kisha wapigwa mgongo hivi, mpumbavu, amka nda zako wewe, safihi wewe. Wamwabudu mtu kama wewe, wamsujudia. Wako watu wafanyia, na wako wanaosujudia makaburi, hata si mbali, hata hapa hapa tu wako kwenye hizi ziarat bid'ia wanazifanya. Na wao wajanja, ukiwaambia hizi ziarat bid'ia, waona wakataza kuzuru makaburi bwana. Tartibuni, wacha kurushia watu mchanga kwenye macho bwana. Ziara ya makaburi ya sunna yajulikana. Ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Nendeni mkazuru makaburi yawakumbusheni mauti na akhira. Nendeni mkazuru makaburi yawakumbushe akhira. Malengo ni kuwa ukumbushwe akhira, umuombee yule maiti, si umuombe, umuombee yule maiti kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa wenda twakushtakia, wamshtakia nani? Kwani hapa mpolisi? Kuna mmoja kwenda kwenye kaburi na kushtakia mawahabi wanzidi, bado basi. Wallahi mmoja kwenye kaburi apige kelele hivi, eti anakwenda kumshtakia maiti mawahabi, wachukua misikiti yetu mawahabi, apiga kelele hivi kwenye kaburi. Sallallahu alaihi wassalam. ذكر البديل الذي لا محظور فيه ليستعمل مكان ما فيه محظور من الألفاظ. Kutaja badala ambayo haina makosa ndani yake ili mtu atumie sehemu ya kile ambacho kimekatazwa, atumie lafdhi ile ambayo haikukatazwa. Mtume sallam alipokataza hii lafdhi la yaqul ahadukum at'im rabbaka wadhi rabbak, akatoa hala akasema waliyaqul sayyidi maulai, wala yaqul ahadukum abdi wa amati, waliyaqul fataya wa fatati wa ghulami. Kwa akatoa Mtume sallam badala ambayo haina makosa ndani yake. Na hili ni jambo zuri. Muislamu anapokataza jambo, ikiwa kuna badala ataje ile badala, lakini sio qaida mutarida, yani lazima kila kinachokatazwa mulete badala yake, si lazima. Kuna mambo mengine ambayo yamekatazwa na isitajwe badala yake. Kuna mambo mengine ambayo yamekatazwa na isitajwe badala, si lazima kuwa lazima kila kitu kitajwe badala yake. Kuna baadhi ya watu wakikatazwa jambo ala lazima kuwa atajiwe badala yake, na hata akitajwa badala yake utamkuta kuwa bado hajaridhika. Kwa mfano, waliokatazwa kuimba kwa jina la kuwa ni nyimbo za Kiislamu, anashid Islamia, huwa uliza sasa badala yake ni nini? Badala yake ni Qur'an. Shika Qur'an usome, sikiliza Qur'an kwa sauti nzuri kisomwa, utafaidika pakubwa sana. Lakini je, badala ya kutaja hii badala ndio watawacha? Waendelea tu vile vile. Hao hao wanasema leteni badala, badala ya Qur'an. Na ukiwa utosheke na Qur'an utatosheka na nini? Lakini hivyo hivyo hawatoichukua hii badala na kuifuata. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله.